Karibu, sogea.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bado haijaridhisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko kwenye nyumba ya Mungu. Tunaona hata wivu kupiga makofi, hata kupunga mkono namna hii tunaona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Mungu wa baba yangu Nabii Joshua. Nilikuwa nikitafuta kwa muda mrefu redio, nikawa siipati. Nikakata tamaa, maana nikasema da, sijajua imekuwaje. Sijuzi wakati na sachi redio nikakutana na baba Nabii Joshua, nikasema namba zikawa zinatajwa, nikasema nihakikishe kwamba namba ndio zenyewe. Nilivyochukua zile namba nikapiga. Bahati nzuri baba Nabii Joshua akapokea. Alivyopokea, kwanza sikuamini kwamba nitampata, maana muda mwingi mtandao ulikuwa umeshikiliwa. Akasema, nikajitambulisha, nikasema nipo Mtumbatu. Akaniambia watu wa Mtumbatu mnakuja? Nikamwambia baba yangu kidogo uchumi umekuwa mgumu. Na kweli mfukoni sikuwa hata na shilingi 100. Sikuwa hata na 100. Nikasema mimi nitajiungamanisha kwenye redio mpaka mwisho. Baba Nabii Joshua akasema kesho kabla haijafika saa 4 utapata pesa. Nikasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii. Punga mkono. Mungu wa baba Nabii Joshua anatuponya.
Amen. Amen.
Unajua ni nini kilichotokea? Kesho asubuhi nikaamka, huwa nawahi kuamka sana. Saa 12 nipo nje. Nilivyotoka nje nikawa nazunguka. Kuzunguka huku na kule, nikarudi nyumbani sikupata mafanikio. Bado ni asubuhi. Ilivyofika saa 2 kwenda saa 3 nikapigiwa simu. Nikaambiwa eneo lilokuwa naliuza limepata mteja. Na hilo eneo lilikaa muda mrefu na litafutia mteja sikumpata.
Amen. Amen.
Baba Nabii Joshua alivyosema kabla haijafika saa 4 utapata pesa na ufike kwenye kongamano. Ilivyofika saa 3 kwenda saa 4 akatokea mtu akasema lile eneo analihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kweli nilipata ile hela, nikasema na mimi sikai. Lazima nifike kwa baba Nabii Joshua nikatoe ushuhuda uliotokea.
Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hongera sana ndugu yangu.
Amina, amina.
Mungu hashindwi. Anajua jinsi ya kukubariki. Unachopaswa wewe ni kushika lile neno unalosikia.
Amina.
Sasa umemleta binti yako, ana kesi.
Ndio.
Kesi yake inaisha leo. Njoo mwanangu.
Amina, amina, amina.
Anasoma darasa ngapi?
Ndio. Form 1.
Mwanangu, hiyo kesi yako imeisha. Hautapata shida hiyo tena. Kuanzia leo umepona. Kitambaa hiki kina maji ya upako, hautapata tatizo hilo. Tutasubiri ushuhuda.